Asante sana, nashukuru tena kupata fursa na muda kama na huu kuongea na Wakristo wote ulimwengu mzima kupitia Buhongwa TV, na ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya mahojiano hayo machache pamoja na mtangazaji wetu mahiri David King. Nashukuru sana kwa kunitegea sikio ili upate kusikia yale machache na kwa ajili ya kuelezea ujio wangu wa kuja hapa Tanzania kwa ajili ya ufunguzi wa tawi la kanisa la Philadelphia Community Church hapa Tanzania na pale Congo DRC. Kwa majina naitwa Mchungaji Raphael Norbert hapa Tanzania na pale Congo DRC. Mimi ni baba wa watoto wanne na nina mke na ambaye pia ameokoka, mke wangu kwa jina la Grace. Na tunamshukuru Mungu sasa hivi tunaendelea salama na tumekuja wote na timu nzima kwa kweli hapa Afrika, na kwa lengo kubwa tu la kwa ajili ya kazi ya Mungu kufungua matawi ya kanisa hili na kuwabariki viongozi wa makanisa ambao wako hapa Tanzania na pale Kongo pia. Swali nzuri sana. Unajua, katika kazi ya Mungu hatuendi kwa msukumo wa kibinadamu au kwa mtazamo wa kibinadamu. Tunaenda kwa kadri jinsi Roho Mtakatifu anavyokusemesha na anavyokuongelesha. Na kitu cha kwanza ambacho alituongelesha ni kwa ajili ya Tanzania na Kongo. Tuanzie hapo, kwa sababu tayari kama Biblia imesema kwamba mnaanza injili kwanza ianze wapi? Jerusalem, alafu mnaenda wapi? Judea, na mnaenda pia Samaria na hata mwisho wa nchi. Kama Jerusalem, sisi tumeshafanya hatua pale Marekani, tayari tupo tunafanya hiyo kazi na kanisa lipo pale Philadelphia pale Marekani katika jimbo la Iowa au tuseme mkoa wa Iowa. Na Mungu ametusemesha pia tuje Tanzania, na kwetu tulikuja Tanzania, tuliongea na watu wa Tanzania na wakalipokea kanisa, wakapata maono ambayo tuliopewa na Mungu na wakapokea maono hayo, na wakafungua pia, wakafungua kanisa hapa na kanisa likajengwa likamaliza, tukaanza kila kitu. Na kule Kongo pia Mungu akatusemesha, tukaongea pia na wachungaji kule Kongo, nao pia wakafungua kanisa pia. So muhula huu ni muhula sasa kuja kuwabariki, kuwaweka wakfu na kuweka pia yale majengo ambayo tumejenga tayari wakfu mbele za Mungu na kuwabariki pia. Kwa hiyo kwa nini tumekuja Tanzania au kwa kule Kongo? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameamua twende katika hayo majimbo au katika hizo nchi ambazo ye mwenyewe ametuongoza. Kwa hiyo tunafanya yale mambo ambayo yeye peke yake anavyotuongoza. Kwa kifupi. Swali nzuri sana mtangazaji, ugumu upi ambao tunaupata pale ambapo tunapotoka nchi nyingine na kuja nchi nyingine? Ugumu kwanza upo mkubwa sana. Kwanza ni swala la ratiba. Ratiba yetu inakuwa ni ngumu kikazi, kihuduma Marekani kwanza. Alafu pia huku wapendwa walioko nchi huku za kigeni pia za huku, naweza kusema nyumbani Tanzania na Kongo, ratiba zao pia zinakuwa ni ngumu kwa sababu wanapokuwa wana weka ile ratiba ya mkutano ama kuweka ratiba si kuja, wanapita kwenye challenge mbalimbali. Wakati mwingine zile tarehe ambazo wameziweka, wakati mwingine zinakuwa ni ngumu kuwa na kukubalika, kwa sababu unakuta kwamba zile ratiba ambazo wako nazo watu wengine pia wameshakuwa nazo. Kwa hiyo unakuwa labda tunaweka ratiba hii zinakuwa labda cancel. Kwa hiyo hapo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni hali ya hewa. Hali ya hewa pia inakuwa ni changamoto kwa sababu gani? Mikutano hii inakuwa ni mikutano ya watu wengi wanapokuwa wanakusanyika. Alafu unakuwa kuta kwamba watu wanatamani tuweke mkutano hadhara nje, mara mvua inataka kuja. Kwa hiyo tunataka tubadilishe tarehe kulingana na hali ya hewa itakuwaje. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote kwamba hali ya hewa inakuwa ni nzuri na Mungu anasaidia katika hayo yote, naweza kusema. Kwa hiyo ndio ugumu kidogo tunapata katika kuja kwetu huko.